Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Avia Sales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Leo Novemba 19, 2019, stori bado zinatokea mkoani Arusha. Hivi karibuni, kama unakumbuka, kupitia kurasa zetu za kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia kwenye YouTube channel, tuliripoti taarifa za kikundi kinachojulikana kwa jina la Imani ambacho kipo mkoani Arusha. Walikuwa wamejipanga tayari kwenda kugawana faida ya kikoba ambacho walikuwa wakidunduriza takriban miaka 3 hivi. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki walifika pale na waume zao kwa ajili ya kugawana na kisha kusherehekea. Lakini baada ya kufika pale wakapokea taarifa za ile faida kwa maana milioni 39 kuyeyuka. Wapo waliozimia, wapo ambao hawakuamini, mambo yakaendelea. Sasa leo wanakikundi hao ambao wanapatikana Ngusero jijini Arusha wamefika nyumbani kwa mwenyekiti ambaye alikuwa akisimamia kikundi hicho na kuvunja kisanduku cha pesa cha mweka hazina anajulikana kwa jina la Halima Mwidadi, na wamekuta shilingi milioni 39 ambazo zilikuwa zikidaiwa kuyeyuka. Pamoja na kwamba tukio hili kuingiliwa kati na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo TAKUKURU, Global TV tumezungumza na mmoja na kikundi ambaye hakutaka jina lake litajwe na amezungumza haya.
Kutokana na sekeseke letu la kikundi cha Imani, mpaka sasa leo ilikuwa ni siku ya kuja kufungua tranka na tumefanikiwa kufungua hilo tranka na tumeangalia ndani kilichopo, tumejiridhisha na tumefanya hiyo hesabu, ila bado majibu hayajatoka. Baada ya muda tutawajulisha kwamba hesabu ya total list ni nini na tumefikia wapi. Lakini tulikuwa na maafisa hapa, viongozi wa serikali wametusimamia, zoezi limefanyika mwanzo mwisho, tukafungua vitabu, TAKUKURU wakiwepo, viongozi wa serikali za mitaa walikuwepo wachache, lakini tumeweza kufungua hilo tranka, akiwepo mwenyekiti na katibu na mwalimu mwenyewe na wanakikundi. Kwa kweli leo timu kubwa ilikuwepo sana wanakikundi, alafu tukafanya hilo zoezi. Baada ya kufungua tumekuta hizo hati miliki za viwanja, tumekuta vitabu vya wanakikundi, tumekuta na pesa chache.
Ngapi?
Tumekuta pesa shilingi 145,300, alafu tumekuta shilingi 315,000 ambazo tayari ilikuwa ni hela za jamii za mwanakikundi ambaye alikuwa hajachukua kutokea hiyo tarehe 8 baada ya kuambiwa pesa zimepotea.
Tutaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na tukio hili, lakini unaweza ukaandika chochote hapo chini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Hii ni Global TV Online kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia subscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.